Umewaishwa. Unaweza kufikiri umepata maisha, kumbe umepatikana wewe. Maadili ya kibibilia inatuelekeza kuishi maisha matakatifu, na Biblia inasema vijana, yatafuteni yaliyo juu, siyo yaliyo chini katika ulimwengu huu unaishi. Ulimwengu una muda wake, ulimwengu utapita. Wako watu walioishi ulimwenguni wakiwa na fahari sana. Wako vijana waliopita katika ulimwengu huu walikuwa na fahari sana na walisifika sana, hawakutaka hata kukanyaga ardhi, lakini leo kumbukumbu zao hazipo. Hazipo. Mwambie kijana mwenzako, mwangalie uso, mwambie usidanganyike. Mshike mkono, mwangalie, mwambie usidanganyike. Ulivyo, kuna walio wazuri kuliko wewe. Mwambie tena, usidanganyike. Ulivyo, kuna walio wazuri kuliko wewe. Mwambie ulivyo, kuna waliokuwa kama wewe, lakini wamehesabiwa kuwa watakatifu na sasa wamepumzika kwa Yesu. Sio wewe umeanza. Wako vijana wanaweza kupandisha mabega kweli kweli kwa nyama walio nayo, mpaka na mwendo anabadilisha, mpaka na kutembea anabadilisha. Wako waliobadilisha kuliko wewe. Wewe uko kwenye hamohamo tu, tena wewe hujafikia hata nusu yao. Bado kuna ujana leo. Nikisema ile ukweli, kuna ujana. Vijana, kuna ujana. Hao ni vijana. Unajua kama ni ujana, sisi tulipita ujana jamani. Na tuliona ujana, sio ninyi. Ninyi wa mandazi. Ujana wa mandazi. Lakini afadhali ukae kwa Yesu uende mbinguni. Afadhali ukae kwa Yesu uende mbinguni. Kaa kwa Yesu kijana, uende kwa Yesu. Usiharibu wala kuchezea ujana wako wala maisha yako vibaya. Haina maana. Tena kizazi chenu ni cha ajabu kabisa. Cha ajabu. Naambieni ukweli. Cha ajabu. Kilichobaki, tunza maisha yako uende kwa Yesu. Uishi maisha ya utakatifu. Yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyopo katika nchi. Endelea dada.
Mstari wa 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Inatosha hiyo. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa na Kristo katika Mungu. Maana yake nini? Tulikufa kwa makosa tuliyokuwa tukiyafanya, lakini ile kifo Yesu Kristo ameibadilisha, akaificha, akatufanya kuwa hai mbele za Mungu, na tumshangilie Kristo kwa makofi na vigelegele. Maadili ya Kristo, maadili ya kibibilia inatuelekeza hivyo kwamba kuishi maisha matakatifu. Lakini haishii hapa. Maadili ya kibibilia inatuelekeza kuishi maisha ya haki. Maisha ya haki. Kijana, Ishi maisha ya haki. Hata ukipita mtaani, watu wakutamani, watu waulizane kwamba huyo ni binti wa nani. Wakati Ibrahimu anafikia uzee na kijana wake amefikia umri wa kuoa, anamuita mtumishi wake, anamwapisha kwamba nakutuma uende ukamtafutie mwanangu mke, na mwanangu hawezi kuoa kabila yoyote isipokuwa ataoa nilikotoka. Nenda mpaka huko nilikotoka ukampatia mwanangu nani? Mke. Na akala kiapo ile mtumishi kwamba hawezi kwenda kinyume na kiapo hicho, atamtafutia Isaka mwanamke ambaye ni ndugu yake. Unaelewa maana yake? Mwebrania hakuruhusiwa kuoa mkabila yoyote ile, na hii ndio utamaduni wa kibibilia. Na ukifuata historia, hata kipindi cha Ezra, wakati wako uhamishoni, wale wasome Biblia walijichanganya, wakaoa makabila, wakazaa nao, lakini siku ya toba waliamriwa kuachana na wale wanawake, hata na wale watoto waliozaa nao, kuwaacha huko. Ilikuwa tamu hiyo. Umemwacha mke na watoto uliowazaa, hawahesabiwi kuwa ni wa kwako. Na wazee wakasimama malangoni kipindi cha toba cha Nehemia na Ezra, kama ni wale watu waliwacha watoto na wake zao. Kwa nini? Inatufundisha ndugu yako ndio utakayeoa kwake. Leo tumechanganyikiwa Pentecost, mnachumbia mpaka majini, alafu nasema Mungu anafurahia hayo. Mambo ya ajabu sana. Majini, watoto wa Kristo wanachumbiwa na majini. Uislamu ni dini inaongozwa na kina nani? Majini. Dini ambayo hata mtu wako akifa huwezi kumwaga wala kumuona mwili hata kwa macho, lakini watoto wetu wanachumbiwa na majini na wanawasikiliza. Melaaniwa. Na usifikiri utajenga chochote hapo. Na vijana wanaokota huko huko. Umekosa Mwebrania? Uliza rafiki yako, umekosa. Mungu atusaidie tulielewe neno la Mungu. Na Mungu atusaidie tulielewe neno la Mungu. Na Mungu akusaidie kijana ulielewe neno la Mungu. Hapana shida moyoni. Na watoto wetu wengine wanakimbia kwa Wakatoliki. Wanaanzishiwa toba nyingine ya msalaba. Na salamu Maria. Yule mhubiri kwa masanamu, lakini watoto wa Kipentekoste leo wanakimbia kuolewa. Ndugu zako hao waulize mwenzako, ndugu yako, wale ndugu zako Wapentekoste wameishi. Mungu awaponye maisha ya haki. Na mtumishi wa Ibrahimu alifanya vile vile. Alipokwenda akafikia nchi aliyotoka ya Ibrahimu, akaenda kutega kisimani.
Huku akiwa ameomba Mungu kwamba binti atakayekuja nikamwomba maji ya kunywa, huyo ndiye awe ndiye mke wa bwana wangu. Ndipo alipotokea nani? Rebeka. Akamkuta ile mtumishi, akaomba maji, akamwambia na akampatia maji, akamwambia sio maji ya kunywa, pole, naona umechoka, na hata ngamia hawa ulio nao nitawatekea maji. Maana yake ilikuwa nini? Ndipo alipoinama kifudifudi, akamshukuru Mungu, akamwendea, akamvalisha pete ya uchumba tayari, na ndipo alipoambia Mungu, huyo ndio yule ambaye namtaka, binti ambaye anawajibika. Kitendo cha Rebeka kuteka maji kuonyesha ngamia ni kitendo cha mwanamke mwajibikaji anayejituma katika shughuli. Lakini leo tuna binti wasugua miguu. Utachumbiwa na nani? Unasugua miguu ili iwe nyeupe. Utafikiri unatembea na ndege, kumbe unaishi LAGHANGA. Mazingira yenyewe haifanani na wewe. Hatukatai usafi. Hata Biblia inasema fanyeni nini jamani? Ukiokoka uwe sio unavaa nguo za ajabu, pia watu watakukimbia. Hata ile mchumba anayefikiri akimchukua anasema nampeleka mzigo nyumbani, ataanza kutafuta kazi ya kukufulia nguo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini lazima uonyeshe uwajibikaji. Rebeka alionyesha uwajibikaji, alijituma. Na ukisoma Biblia pale walimuuliza kwamba kazi ile ilikuwa ni ngumu, kazi ya kuchotea ngamia, akawaonyesha washibe maji. Hiyo ilikuwa kazi rahisi sawa na kuwachotea ng'ombe 50 kwenye kisima. Wewe mtoto wa kike wa LAGHANGA unaweza leo peke yako unachotea ng'ombe wangapi? Si huyu itakuwa nyingi. Yu, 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 yu. Kazi hizi. Kazi ngozi hizi. Uwajibikaji. Rebeka alionyesha nini jamani? Uwajibikaji. Ikaja binti wa kutolewa mfano. Na huenda pia Rebeka aliomba Mungu kwa muda wa kutosha kwamba Mungu nipe mume sahihi. Jinsi alivyoomba na Isaka ameomba na baba yake ameomba, Mungu amewakutanisha waombaji kujibu maombi yao. Lakini leo tunaomba kwenye kuchat na kujitangaza kwenye Facebook. Hata asiye na simu kubwa, ana simu ndogo, lakini yuko hewani. Kule mnatafuta nini? Soko. Na biashara yoyote inatangazwa jamani, hamkosei. Biashara yoyote inafanyaje? Inatangazwa. Kuna biashara isiyotangazwa? Kwa hiyo ukikutana na wateja unashukuru eti. Ishini maisha ya haki, mmefufuliwa na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, yatendeni yaliyo juu. Usifanye mambo ya ajabu ambayo watu watakushangaa, watu watasikitika kwa ajili ya maisha yako. Unaenda kukosa maadili, na kukosa maadili ni anguko kubwa sana katika maisha ya mtu, kuishi maisha